Watu wa lugha wameelezea taarifu vizuri sana kwamba ni nini. Sasa sisi tunazungumzia hapa taarifu ya balagha kwamba hiya mutabaqatul kalami, ni kuendana maneno li'tibari almunasib lilmaqami, kwa mazingatio ya munasaba wa maeneo na matukio na mahala yalipo, ma fasahati alfadhihi, na ufasaha wa maneno yake. Waalam, najua anna kulla balighi, kwamba kila mtu ambaye ni mwanabalagha, fasihun, ni mfasaha. Ukishakuwa balighi tu wewe ni fasihi, au mwanabalagha mtu fasaha, kwa sababu unajua cha kusema, nini useme na wapi useme. Walaisa kullu balighi fasiha, na si kila mtu mwenye balagha ni fasihi. Kullu balighi fasihi, yani kila mwenye balagha ni fasihi, kwa maana ufasaha humo ndani ya balagha, lakini unaweza kuwa mwana balagha na usio fasihi. Mfahamiana inakuwa hivyo. Wa khairu mithali ala dhalika alfasahatu, wa khairu mithali, na mfano mzuri ala alfasaha wa ufasaha albaligha, qawlu Mutanabbi. Ufasaha wa mwanabalagha, mtu ambaye ni baligha, qawlu Mutanabbi ni maneno ya huyu almutanabbi, anasema wala tahsabanna almajda, usije ukadhani kwamba almajda utukufu, zaqan wa qinan, fama almajdu illa saifu walfatqa bikru. Yani min qasidati yamdahu fiha Ali ibn Ahmad bin Amir al-Intaki wa matlauha uta'inu khayla min fawarisiha ad-dahru wahida wama qawli kadha wama sabru watarkuka fi dunya dawiyan kaannama tanawala as-sam'a al-mar'i anmuluhu al-ashru. Usije ukadhani kwamba utukufu ni kinga, lakini pia ni jambo la kudumu. Famal majdu, hauwi utukufu illa saifun, ila ni upanga, walfatkatun albikru, na ni jambo ambalo linaangamiza. Alfataka ni asihatu alfataka, ni jambo linaloepuka kwa kuangamiza. Albikru, ujana. Watarkuka fi dunya, na kuacha kwako utukufu hapa duniani, dawiyan kaannama, dawiyan kaannama, ni mvumo, kana kwamba hiyo dunia tanawala sama almar'i, imeupata na kusikia usikivu wa mtu. Anmuluhu alashru, anmuluhu vidole vyake, ashru vimehesabiwa kama 10. Balaghatu mutakallim hiya almalaka, ni kipaji alati ambacho yaktadiru, kinamwekea uwezo sahibuha, mwenye kipaji hicho, ala taalifi kalami mbalighi, kutunga maneno ya fasaha ya balaki balagha, mutabiq limuqtada alhal, ambayo yanaendana yanarandana na kutabikiana na hali halisi, ma fasahati na fasaha fi ai maana khaslahu, katika maana yote iliyokusudia. Undhur ila qawli mutanabi hina khaba amaluhu, angalia kauli ya huyu mutanabi, hii ndio shairi hapo juu ile tulikuwa tunatafsiri. Hina khabahu amaluhu fi usuli al-kursi wal imara, alipokata matumaini na matumaini ya kufika kwenye kiti cha uongozi.
Kaifa mtalaqa lisan, vipi aliuachia ulimi wake, yuabiru an hali, kuelezea hali yake, wa khaibati lati asabatahu, na hasara ambayo imemfikia ameipata. Wakana safinatun biduni rabbani, ni kama meli ambayo haina rubani. Fi khasmin, katika fi khadmin tatakadhafuha riyahu, katika khadmi migongano ambayo tatakadhafu riyahu, inasukumwa ni mawimbi yanasukumwa na pepo. Wayasiru biha alqadru ila haythu shaa, na anapelekwa na kadri ya Mwenyezi Mungu pale inapotaka upepo. Duna an yakuna lirukabiha, bila kuwa na yule rubani wake aitaathiri athari yoyote, litaghayyiri tijahi, kubadilisha mwelekeo wake, au tahakumu bi khatm sayriha, au ku control kuongoza kuweka mwelekeo wake sahihi inayotakiwa kwenda. Hina qala, pale aliposema, ma kullu ma yatamana almaru yudrikuhu, sio kila ambacho anakitamania mtu ukipata. Tajri riyahu, huenda upepo ukatembea, bima la tashtahi sufun, katika njia ambayo meli yenyewe haitamani. Yani ma kullu ma yatamana almaru yudrikuhu, sio kila anachotamani mtu anakipata. Si maneno kweli haya, lakini natamani kuwa rais, huwezi kuwa. Tajri riyahu, huwa unavuma upepo, bima la tashtahi sufun, katika namna ambayo meli haipendi. Pambana na mawimbi, unapambana na dhoruba kali, meli haitaki haya mambo. Meli inataka shwari, au sio? Fakalamu almutanabbi hadha wa amthalu, maneno ya Mutanabbi. Mutanabbi ni yule mtu ambaye alikuwa anadai utume, ndio Mutanabbi. Walikuwa kuwepo wengi wapo zamani, mwingine akiwa fasaha sana anasema na yeye ni mtume. Huwa ma anainahu bilbalagha, ndio ambayo tumeapa maana na kuainisha kwamba ndio ubalagha yenyewe. Liannahu min jihati, na kwa sababu kwa upande mmoja huwa kalamu ni maneno fasihi ya fasaha, wa huwa fawqa dhalika kalamun baligh, na yako zaidi ya yale maneno ambayo ni fasaha ya kibalagha. Haithu istataa shairu, kiasi kwamba aliweza yule mshairi an yuabira, kuelezea an khalajati nafsihi, khalajat khaljani, yani ile hali ya kufedheheka na kutahayari nafsi yake, wa makununati sadrihi, na mambo yaliyojificha ndani ya kifua chake, bibaiti shi'ri wahid, kwa beti ya shairi moja tu. Qad la yastati ghairu, kuna mtu mwingine hawezi kufanya hivyo. Mimman lam yuta malakata albalagha, mtu ambaye hakupewa kipaji cha ufasaha cha kibalagha, anyubira anhu bifasahati, kuielezea kwa ufasaha unaostahili, lakini kaelezea tu. Kwa nini nimesema maneno? Alitamani angekuwa na yeye mfalme apate utawala, kakosa, ndo kasema hivyo. Alafu wanzuri ila balaghati Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, kaifa khataba almujahidina fi khutbati aljihad almashhura. Angalia balagha ya Imam Ali, ufasaha wake wa juu wa Imam Ali karamallahu wajhahu. Kaifa khataba, vipi aliwatolea hotuba wa mujahidina, wapiganaji wake, fi khutbati aljihadi, katika hotuba ya kijihadi mashhura, hina qala amma ba'd fa inna aljihada babun min abwabi aljanna, jihadi ni mlango katika milango ya pepo. Fatahahu Allah, kaufungua Mwenyezi Mungu mlango huu, li khasati na auliyaihi, kwa wapenzi wake maalum. Wa huwa libasu taqwa, na jihadi ndiyo vazi linalolinda uchamungu. Wa diru Allahi alhasina, na ndiyo ngome ya Mwenyezi Mungu madhubuti. Wa junnatuhu alwathiqa, na ndiyo kinga yake imara. Faman tarakahu raghbata anhu, mtu atakaiacha jihadi raghbata anhu, kwa kuichukia. Hizi ni addadi Raghbata anhu, raghba sikupenda bwana, lakini kwa sababu kuna an na ani ni mujawaza. Raghbata anhu, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safina radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu, tafsiri neno kwa neno utasemaje? Radhi za Mungu zimuondokee.
Radiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimuondokee, kwamba hazipo hizo. Sawa sawa, lakini sisi tunasema radiyallahu anhu, Mungu amwe radhi, au sio? Radhi za Mwenyezi Mungu ziwe kwake. Kwa sababu gani? Maana yake hasa ni kusema radhi za Mwenyezi Mungu au ghadhabu za Mungu zimwepuke, kwa sababu radhi anhu inabadilika, inaweza kuwa radhi ni kuridhia, radhi ni kuepuka. Sasa radhiyallahu anhu, radhi za Mungu, ghadhabu za Mungu zimwepuke. Kwa hiyo radhi imebadilika maana kwa sababu ya anhu, radhiyallahu anhu. Ukisema radhi ya Allahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwepuke, zitoke kwake, haiwezekani. Lakini hapa nasema ni ghadhabu za Mungu zimwepuke. Sawa. Kwa hapa nasema faman tarakahu raghabata anhu, atakaiacha jihadi kwa kuichukia, albasahu Allahu thawba dhulli, atamvisha Mwenyezi Mungu vazi la unyonge, atakuwa dhalili. Wa shamlata albalaa, na atamkusanyia mabalaa yote atamfikia. Waduyitha, atakuwa dezezeta, atachanganywa bisighari na watoto. Walqamaa, na unyonge, udhalili, yani halla bihi dhulli wal hawan, atathibiti, itakuwa juu yake unyonge na udhalilifu, atakuwa pamoja na vitu watu wabaya, watu kama watoto na takataka. Wadhiba alaihi ala qalbihi, na atagongwa, atapigwa katika moyo wake bil isdadi, vizibo. Wa udila alhaqu, na ataangamizwa na Mwenyezi Mungu, alhaqu minhu, kujitoa katika haki, bitadhii jihadi, kwa kupoteza ile jihadi, bitadhii aljihad, sio kupoteza ile jihadi. Alafu wasima alkhasfa wa munia an-nisfa,
Sheikh, rejea tena hapo wadui biswighari walqamaati.
waduyitha, si ndio?
Naam.
Atafanya kuwa duyusi bisighari walquman, kwa kupewa udhalili na unyonge, yani atafanya kama ni mtu mdogo sana, asighar, kudogeshwa. Angalia hamish chini hapo utaiona. Sawa.
Naam.
Duyusi si mtu asiyekuwa na wivu. Duyusi ni mtu ambaye asiyekuwa na wivu.
Wa udila alhaq.
Wa udila alhaq, si ndio? Yani untukima, ataangamizwa.
Naam.
Wa udila alhaq minhu, itaangamizwa haki kutoka kwake, yani yeye mwenyewe atakuwa ni sehemu ya watu wanaoangamiza haki.